Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema,
Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu. Mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu.
Wakasema
Sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Akawasihi sana. Nao wakaja. Wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu. Akawapikia mikate isiyochachwa nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia,
Wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua.
Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake akasema,
Basi nawasihi ndugu zangu msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Nawasihi nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Wakasema,
Ondoka hapa.
Kisha wakanena,
Mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu, basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu. Wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji? Watoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa. Kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana. Naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake akasema,
Ondokeni mtoke katika mahali hapa kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Lakini akawa kama achezae machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu akisema,
Ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa. Usipotee katika maovu ya mji huu.
Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili. Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema,
Jiponye nafsi yako usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani usije ukapotea.
Lutu akawaambia,
Sivyo bwana wangu. Tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu ukaribu ni ukimbilie nao ni mdogo. Nijiponye sasa huko sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi.
Akamwambia,
Tazama nimekukubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo ulionena. Hima ujiponye huko maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo.
Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti cha moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo, na yote yaliyomea katika nchi ile, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Ibrahim akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru.
Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim. Akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye. Kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka, huyo mkubwa akalala naye. Wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu, huyo ndiye baba wa Moabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Amoni hata leo. Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri. Naye akatembea katika Gerari. Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia akasema,
E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi. Ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao. Nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahim akamwambia.
Umetutenda nini? Nimekukosa nini? Hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka.
Abimeleki akamwambia Ibrahim.
Umeona nini hata ukatenda jambo hili?
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa. Nao wataniua kwa ajili ya mke wangu, naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia hii ndiyo fadhili yako, utakayonifanyia. Kila mahali tuingiapo useme huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi akampa Ibrahim akamrudishia Sara mkewe. Abimeleki akasema,
Nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo.
naye akamwambia Sara.
Tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe. Nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote.
Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe, Na wajakazi wake nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahim.